Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa amewaagiza maafisa elimu mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kupitia kwa afisa elimu mkoa wa Mbeya Mwalimu Kiduma Mageni kuweka mipango maalum ya kuwainua kiuchumi walimu kupitia semina mbalimbali za elimu ya fedha ili kujiepusha na utegemezi wa eneo moja la mshahara tu. Malisa ameyasema hayo Julai 15, 2025 wakati akifungua mafunzo awamu ya tatu kwa walimu juu ya matumizi ya TEHAMA katika shule ya sekondari mikoa ya Iringa, Katavi, Mbeya, Njombe, Ruvuma, Rukwa, Songwe yaliyofanyika wilaya ya Rungwe, ambapo amesema walimu wengi nchini wamejikuta wanaingia katika madeni makubwa ya mikopo, hali inayosababisha maisha yao kuwa magumu. Malisa amewapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuwalea na kuwafunza watoto na kuwasihi kuweka mkazo katika kuwafundisha kuyatunza na kulinda maadili ya Kitanzania kwa kuwa ulimwengu wa sasa umefika pabaya.
Watoto wetu wanakaa na ninyi muda mrefu kuliko wazazi, si ndivyo? Changamoto ya maadili inayokuta watoto wetu ni changamoto ya kidunia, na sisi kwa kuwa tunaishi nao tunayaona mengi, tunayaishi mengi, na tuna jukumu la kuwasaidia. Jukumu lile walimu mmekuwa mkilifanya vizuri muda wote, isipokuwa kwa miaka ya karibuni kesi nyingi zinazokuja wanaotuhumiwa ni walimu. Sasa hatutaki kusema walimu ndio chachu ya hii kitu, hapana, ila tusaidieni muwe sababu ya watoto wetu kubadilika na kuwa na maadili mema. Mbeya oye! Jamii tunayotoka inawaamini sana walimu. Tusipoteze imani hiyo, tusipoteze imani hiyo. Na serikali imeajiri kada kubwa ya vijana. Sasa tusipoteze hiyo sifa. Tusiwe sisi tena ndio washtakiwa wakubwa. Tafadhali tulinde ile heshima ya walimu, tulinde heshima ya nchi yetu, na sisi tuwe chachu ya mabadiliko ya wale vijana. Tumeelewana na walimu? Mbeya oye! Nyingine, tuna mambo ya maslahi kwa walimu. Serikali yetu imefanya mambo makubwa sana. Nadhani ni wakati sahihi tujitahidi tufanye vitu kwa wakati, tuboreshe uelewa wetu kuhusu maslahi yetu, fursa zilizopo, na sisi kama watumishi tuzitumie. Challenge yake ni mikopo tu. Mingi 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 mingi. Waliofanikiwa wamepita mikono ya walimu. Lakini sasa ni muda na nyinyi walimu mkajijali wenyewe. Mbeya oye! Nasema hivi kwa sababu mimi ni mtoto wa mwalimu. Sasa wakati tunakuwa kuna picha fulani kwa tunaipata. Although sasa hivi mabadiliko ni makubwa, unaweza ukaona walimu wana uwezo, walimu matajiri, walimu wanamiliki biashara. Ndivyo vitu tunataka kuona. Zile zama zile za ukiwa mwalimu huwezi kupata maendeleo, anakuja kujenga wakati anastaafu, ananunua gari wakati anastaafu, nadhani zimepitwa na wakati. Mbeya oye! Kwa hiyo nikuombe afisa elimu na maafisa waandamizi wa TAMISEMI, hebu hili tulipe uzito kama ambavyo tunayapa uzito mambo mengine.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.